Waenendavyo.
Tangu sasa, Jumapili ya pili ya Januari, kama mwaka jana ulikuwa na tabia ya kuenenda kama mataifa, ni mchungaji lakini Jumapili ananuka pombe, sawa sawa, anahubiri na jicho liko damu, maana amekunywa bangi lake, ni sawa, maana alikuwa anatembea kama vile mataifa na hana shida yoyote, maana mwili wake umekufa ganzi. Paulo anasema sasa, mwambie jirani yako, anasema sasa, kuanzia sasa basi msiende kama,
Mataifa waenendavyo.
maana kuna watu ni Wakristo, lakini ukisimamisha Mkristo hapa alafu ukisimamisha na taifa ambaye hajaokoka hapa, utachagua taifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usimamishe mchungaji hapa na makoti yake ni sawa, alafu usimamishe na mtu wa pombe, lakini sasa hiyo siku umewaambia wakae kwenye mizani, utachagua taifa kama vile unachagua taifa, unga wa taifa. Amen. Utaacha dola, uchague taifa. Lakini huyu ni mchungaji, kwa nini umechagua taifa? Ni kwa sababu matendo ya mchungaji akiwa kando ya kanisa ndio machafu hata kushinda yule ambaye hajaokoka. Wachungaji imekuwa tunadhulumiwa, tunadharauliwa na tunatukanwa, lakini ni sawa kwa sababu wameona picha yetu ni mbovu. Safari hii tumesema enough is enough. Amen. Enough is enough. Wakati unatenda dhambi na unasimama mbele ya Bwana, madhabahu ya Bwana, wewe huwezi kuwashifu pombe wakati wewe unakunywa pombe. Huwezi kuhubiri dhambi ya ukahaba wakati bibi yako historia yake ulimpata kwa ukahaba na bado unaendelea na huwezi. Utatushauri nini? Utatuambia nini? Na wewe ni mlevi cha pombe. Yaani wewe ni komanda, wewe ni general. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio namba 1 kwa pombe. Jumapili bado unanuka pombe, bado ukiwa kando na kanisa bado baa unaenda. Unaenda kama mataifa. Wewe na mataifa hamna tofauti. Mwaka huu tuna change. Sema tuna change. Sema tuna change hata kama hutaki tuna change. Lazima tuachane na mambo ya kimataifa. Sisi tumeokoka, lazima barua yetu isomwe kama watu walivyo watu wa Bwana. Endelea kusoma ndugu yangu.
Tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu.
Ndio. Ndio. Uzima hawana hapa.
Amen.
Cha kwanza, uzima hawana hapa. Na akili zao pia zimejaa giza, kwa hivyo hata hawawezi kuona mwangaza. Alafu uzima pia wa milele, ile taji ambayo tunaisubiria ama tunaitarajia, pia hao wameweka kando nayo. Amen.
Amen.
Wewe unatarajia uzima, ndio maana kila wakati unang'ang'ania uzima mahali hapa. Amen. Unang'ang'ania hiyo taji, lakini hiyo taji kuipata lazima uache tabia na matendo mabaya ya ulevi na uchafu. Sawa sawa? Hatuwezi enda namna hiyo. Lazima tukemee dhambi. Dhambi tuite ni dhambi, haki nayo tuite ni haki. Lakini tukificha dhambi ndani ya kanisa, nataka nikwambie, kanisa kuanguka ni siku moja peke yake. Sasa mimi nijifanye mzuri kila wakati, nipake pake watu mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Adabu yangu niko nayo. Nikwambie ukweli usikie, lakini wewe mwenyewe ukatae, mimi niwe nimeosha mikono. Bwana Yesu asifiwe. Safari hii nimesema ya kwamba tawe kupaka watu mafuta. Sitapaka mtu mafuta hapa, utaenda hivyo hivyo. Amen. Lazima tumeze dawa ya neno la Bwana ili watu wapone, vijana wapone, wamama wapone, washirika wa Ndonya wapone. Tuache dhambi. Sawa sawa. Tusiende kama mataifa. Sisi tumeokoka, tumekuwa viumbe vipya. Lakini sasa mbona hatuoni upya ndani yao? Hapo ndio tuko na maswali. Huyu Yesu uliyekutana naye ni nani? Yupi? Ni Fort Jesus ama ni nani? Ha?
Endelea kusoma.
Nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao.
Sasa wewe pia unataka kuitwa mjinga kwa sababu ya kuongea uongo, kwa sababu ya ukahaba uitwe mjinga, kwa sababu ya ufisadi uitwe mjinga, kwa sababu ya uchawi hutaki kuacha uchawi. Yaani kuna watu hapa wana mairizi kama power bank, wako nazo kwa viuno. Tukisema hapa mlango tunaufunga huu, tunaufunga na huu tunaufunga, msako tunaanza hapa wa kutafuta irizi. Viuno vitafutwe, mapochi yafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Utapata irizi zingine hata nyekundu ziko na pembe namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya irizi ndio kinga yake, lakini Jumapili hapa tuko naye katika praise, tuko naye kanisani. Nataka niseme sasa, enough is enough. Kama ni kufunga tutafunga, kama ni kesha tutakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tuhakikishe irizi moja inakuja angukia hapa madhabahu.
Amen.
Hapa lazima itaangukia hapa.
Yes.
Hiyo mshipi wa irizi tunaukatia hapa hapa. Hapa tunaukatia hapa hapa. Unaanguka hapa. Na safari hii mtu aninunulie kibiriti ya gesi. Sasa hata kama kunanyesha mimi nawasha na choma irizi. Haleluya. Kuna mwingine anasema nitaenda kuitoa niweke nyumbani. Tunaifuatia huko huko. Haleluya. Tunaifuatia. Mwaka huu tumesema ya kwamba kama ni Mkristo ujulikane wewe ni Mkristo. Na ndio maana Jumapili ya kwanza ya mwaka huu tukasema ya kwamba madhabahu hii tutaiheshimu safari hii. Kwa sababu kuna watu wana matatizo wanakuja hapa wanalia kwa sababu nyumbani si kwema, kuna magonjwa. Wazazi wanalia, mifugo inahangaika, watoto wanateseka, mtoto mchanga anakufa bila hata ugonjwa wowote. Amen. Mtu anakuja hapa, amekuja na kilio, analia ndani yake, ana matatizo, wewe unaleta bidhaa hapa. Dawa inaingia ama haingii? Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili tunaloki mlango. Kama unataka kuingia huko ndani, zunguka na huko uingie. Amen. Safari hii tunaheshimu patakatifu patakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiende kama mataifa. Yaani hata kuna mtu mmoja wa serikalini ni mkubwa, sitamtaja jina lake, maana maiki inasikika mbali. Amen. Akawa anataka uganga, yaani mwili wake ugangwe na mganga. Wakaenda huko Kayafungo, huko Kaya. Lakini huko kuna madhabahu ya waganga, sawa sawa, kuna mizimu huko. Lakini hata kama yeye alikuwa na cheo kikubwa ndani ya ile serikali, wale waliokuwa ndio makomanda wa ile madhabahu walimwambia koti lako na tai na vesti na sijui nini utaitoa, viatu unatoa, suruali pia unaitoa. Sawa sawa. Hii madhabahu hii ni ya kitambo, na hii miungu yetu iko hapa na iko hai na inaona, hata kama wewe huioni, hiyo inakuona. Kwa hivyo masharti na vigezo vifuatwe hapa. Kama wewe ni mbunge huko, gavana huko, rais huko, toa, na tunakuvisha nguo zetu za black na white. Sawa sawa. Akatolewa, akafungwa, akaingizwa kwenye madhabahu ya wale jamaa. Tena kinyume nyume, usiende hivi. Yaani ni huku unaenda kinyume nyume. Na uko na hiyo kanga yako. Na huku umevishwa ukanda wako, unaingia hapo. Wale jamaa wanaheshimu madhabahu yao, maana wanaiamini, wanasema inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama wanaiamini, haiwezi kushinda ya Bwana. Haiwezi kushinda ya Bwana.
Amen.
Haiwezi kushinda ya Bwana.
Amen.
Sasa kama wanaiheshimu hiyo, sisi tutaiheshimu mara mbili mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Hapa tutaheshimu. Endelea kusoma.
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyizia kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Ndio. Simamia hapa. Hakuna full stop hapa.
Hakuna.
Kuna koma?
Hakuna.
Kuna nini huko mbele?
Hiyo 19 ndio iko na full stop kwa mwisho.
Basi nataka mahali kuna full stop usimamie hapo.
Ndio nimepakia hapo sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi umesikia amesemaje hapo? Rudia tena baba, hawajasikia.
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Ndio. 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 Yes. Uchafu ni dhambi. Lakini kwa sababu wamekufa ganzi, hata wakifanya dhambi hawaoni kwamba ni kitu. Ni sawa sawa. Sasa tunataka tujue sisi tunaambiwaje sasa. Amen. Tumesema wale ni sawa, bado hawaja kuja huku, mioyo yao bado ni migumu, bado wameapa ya kwamba hawataokoka. Ni sawa sawa. Sasa sisi ambao Mungu ametuleta hapa, tunataka tudili ama tuone Bwana anasemaje kuhusu kanisa. Sawa sawa. Ananenaje kuhusu watu ambao wameokoka? Huo mstari wa kufuata, endelea.
Bali ninyi
Bali hata kama inaisha moto naiwasha hivi. Bali sasa nyinyi watu wa True Light Church, bali sasa nyinyi vijana wa True Light, usiondoke. Bali nyinyi vijana wa True Light Church, wamama na wazee, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na sauti kubwa. Wamama na wazee, vijana kwa mapastors, hapa kuna onyo linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna onyo hapa linakuja. Tunaonywa mwaka huu. Kama haukuonywa mwaka jana, mwaka huu kuna onyo linakuja. Sawa sawa. Bali nyinyi ni wewe. Sawa sawa. Endelea.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
Bali ninyi Bali ninyi sivyo mlivyojifunza kwa mambo ya Kristo. Sawa sawa. Endelea.
Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu.
Ndio. Kama kweli ilivyo katika Yesu.
Katika Yesu.
Sawa sawa. Na Yesu ndio mwokozi wetu. Huyu Yesu ndio tunayemheshimu mahali hapa. Endelea.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza.
Rudia, rudia hapo.
21.
Rudia hapo mvue.
Nitaanza hiyo 21. Ikiwa mlimsikia mkamfundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani.
Ndio. Amen. Utu ule wa zamani.
Yes.
Kama ulikuwa mkora, ni wakati wa kutoa ukora. Kama ulikuwa mzinzi zamani, ulikuwa na ukahaba zamani, ni wakati sasa wa kuacha uzinzi. Kama ulikuwa mchawi zamani, mwaka jana ulikuwa mchawi, unaruka na uteo, Bwana anasema sasa ni wakati wa kuachana na hiyo mambo ya uteo safari hii, na uzingatie sheria za Bwana. Mambo ya dhambi tunaachana nayo, tunavuana na mambo ya dhambi, tunaacha tabia mbaya. Uongo na ufisadi lazima tuvue ndani yetu, lazima tuvae chepeo cha wokovu, lazima tumuvae huyu Yesu. Matendo yetu lazima yawe matendo mema. Hiyo ni sawasawa na kusema ya kwamba tuache dhambi tukamuone Bwana. Amen. Tuvue ubaya wetu tuliokuwa nao. Hata mzee amesema kwamba zamani alikuwa anapiga mikopo, na hiyo mikopo tunajua wataita mnayo. Hata mkifika huku bado mkipewa mkopo hamuhitaji, mwataka mkopo. Sawa sawa. Ni wapombe ni 20, sawa sawa. Mwekewe hapo mlija hamutaki, wataka kunywa kama chai. So ndio ni pombe. Ni sawa. Hata wewe mzee pia zamani ulikuwa na hiyo tabia. Unalewa mpaka chakari. Nyumbani ukuacha pesa kwa bibi, lakini ukifika wataka nyama ukule. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua maana tumetoka huko. Na tena kama hakuleta nyama na hukumwachia pesa, anaweza kushtukia kofi limemwingia. Sio ndio?
Hiyo ni tabia ya pombe. Lakini safari hii Bwana anasema sasa tuvue hayo maisha ya dhambi ya zamani, tuachane nayo, tuachane na mapombe na migoka, tuvae mwili mpya wa Yesu Kristo ili tukapate taji. Mimi nauliza hivi, kesha tunakuja, maombi tunakuja, ibada tunakuja, so iwe ni kazi bure hivi? Yaani mtu anakosa taji ya uzima wa milele kwa sababu tu ya pombe. Na hiyo pombe nayo si kila siku, ni mpaka upate mshahara mwisho wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi pia nilikuwa mtu wa scrap. Mzee ameongea mambo ya scrap, nikakumbuka kazi yangu. Hata mimi nilikuwa mtu wa scrap, nilikuwa na wizi wa scrap, lakini nilipokutana na huyu Yesu, mambo ya scrap nimeachana nayo. Mambo ya scrap nimeachana nayo. Sasa Mungu amenipatia kazi, na hiyo kazi sasa si ya scrap, hiyo kazi ni ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wizi nilikuwa nao. Lakini Biblia inasema kwamba tuvue sasa tabia zetu mbaya na maovu yetu ya zamani, tuzingatie wema wa Bwana. Amen. Endelea pale.
Unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya
Ndio. Ndio. Tukavae utu upya.
ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Sahihi ni kuvaa utu upya mwaka huu. Sahihi ni kuvaa haki mwaka huu. Mwaka huu lazima huyu Yesu tumuvae. Yaani kijana akipita mpaka watu wa Ndonya wanasema jameni, kijana yule jameni ameokoka jameni. Yule kijana alikuwa hayuko vile. Jamaa ako na heshima, jamaa amempenda. Mpaka wasichana pia wanataka waolewe na yule kijana. Yaani amebadilika. Hata ananyoa vizuri, alikuwa na rasta, sasa ana rasta. Amebadilika. Mtoto amecheka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kijana amebadilika. Alikuwa cha pombe, alikuwa mtu wa mgoka, alikuwa marasta, lakini sasa amebadilika, amekuwa kiumbe kipya. Lakini sasa tunakushangaa wakati tunajua ya kwamba hata kahaba alipokutana, yule Msamaria alipokutana na Yesu, alibadilisha maisha yake. Maisha yake yalibadilika. Alimkumbatia Yesu, aliamini Yesu na akabadilika. Mambo ya ukahaba akaachana nayo. Leo tunashangaa tabia zako za pale mwanzo bado uko nazo hapa kanisani. Na hapo ndio tumeambiwa tuachane nazo, tuvue. Kama mwaka jana zilikushinda hukuvua, tunazivua. Lakini je, heading yetu inasemaje? Anatenda vile kwa sababu roho yake imekufa ganzi. Sawa sawa. Ni Mkristo kweli, lakini kutukana kwake haoni shida. Yes. Ni mshirika, lakini kukula tumbakuraunga mewa chizuri. Kule mbele unaweza ongeza poda, lakini hapa nyuma. Amen. Kuna watu wanakula tumbakulaunga, wako na viko na ni wamama na ni Wakristo. Ni sawa sawa. Tutabadilikaje? Amen. Lazima tuvae utu upya. Maisha yetu yafanywe upya, akili zetu zifanywe upya, mienendo yetu ifanywe upya, kuongea kwetu pia kubadilike. Amen. Mtu ni Mkristo lakini matendo yake afadhali yule ambaye bado hajaokoka. Amen. Sifa tu za kusema Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujue tabia zako. Tunataka tujue mienendo yako, kazi yako, utendaji kazi wako, ibada zako tunataka tuzione. Amen. Sije hapa Jumapili macho unalegea, unalegeza kabisa. Bwana Yesu asifiwe jamani. Mazee tunawapenda. Mwaka huu Bwana ubarikiwe. Ukikanyagwa, hata yule aliyekukanyaga unamwambia yeye pole. Lakini ukitoka hapa, afadhali yule ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ni je, unamdanganya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Na hii inaenda kwa watu wote. Hapa hatuwezi kupiga chenga tukasema ni vijana peke yake, tukasema ni wazee peke yake, tukasema ni wamama peke yake, hata wachungaji. Amen. Makanisa yanatukanwa kwenye mitandao. Watumishi wa Bwana wanatukanwa kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari wanatukanwa kwa sababu ya uongo wa miujiza. Lakini kwa nini inafikia hapo? Ni kwa sababu huyo jamaa amekufa ganzi kiroho. Anafanya maneno hayo mabaya, lakini hasikii msukumo wowote, hasikii kuhukumika. Ni kwa sababu amekufa ganzi. Yaani mtu yoyote ambaye ni Mkristo lakini bado anatenda dhambi, huyo amekufa ganzi na huyo hawezi kushtuka na chochote. Angalie jirani yako. Mwambie kweli uchoyo kweli ulitoka kwako? Ha? Kweli uzinzi kweli ulitoka kwako? Naona waangaliani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yuko hapa lakini kwa simu yake tayari kuna message saa 10:30 wakutane. Alafu yeye anaona ni sawa tu, ni shwari. Na hapa yuko hapa na ameiweka okay. Kumaanisha tutakutana. Sawa sawa. Hiyo roho ya ukahaba ni ganzi uko nayo ya kiroho ambayo unatenda dhambi lakini bado unaona ni sawa. Hakuna hukumu yoyote unaipata. Sawa sawa. Tunaendelea hivi ama tunaitoa ganzi? Tunaendelea hivi ama tunaitoa ganzi? Mwaka huu tuendelee na ganzi yetu ama tuitoe? Tuitoe ama tuiache? Kwa jina la Yesu itoke. Kwa jina la Yesu tunaitoa.
Amen.
Kwa jina la Yesu tunaitoa. Ganzi ya dhambi tunaitoa. Mtu wa Bwana lazima aitwe mtu wa Bwana.
Ndio.
Mchungaji lazima matendo yake yaendane na uchungaji. Unabii pia aendane na unabii wake. Hiyo kazi ya Bwana lazima itendeke kwa kweli. Lazima tukemee dhambi, tukemee dhambi kwa nguvu zetu zote.
Amen.
Tuwezi pakana mafuta. Hatuwezi pakana mafuta. Enough is enough. Sawa sawa. Maana itakuwa sasa hata huko njiani tunaambiwa yule mchungaji wa lile kanisa ambalo limejaa masingle mother. Watoto wako nao lakini mabwana ndio watu waona. Sawa? Sawa ndio? Hapo kila mmoja yuko zi. Kwa sababu ni kitu kinauma, lakini anataka mchungaji asinene, tuendelee tuna hivyo hivyo kubembelezana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuache dhambi. Tuache dhambi. Hebu soma haraka haraka hapo umalize hapo hiyo mistari. Kila mmoja asikie. Mwenye sikio afanye nini?
Sikie.
Na asiye na sikio afanye nini?
Aone.
Basi. Endelea kusoma hapo.
Hiyo 24.
Isema,
Mkavae utu mpya ulioumbwa katika namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
ndio, mkawe watakatifu wa kweli.
Basi uvueni uongo
Ngoja kidogo, napenda hiyo utakatifu wa kweli. Utakatifu wa kweli ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kutenda matendo mema, ni kuacha dhambi, njia mbaya tuachane nazo, tuzingatie sheria za Bwana, tukatembee katika mwangaza, tuache kona kona, tuache vitu vya giza, tuache kufanya vitu chini ya carpet. Ndipo pale kanisa letu litasonga mbele. Amen. Vijana wetu watasonga mbele, ndoa zetu zitasimama, watoto wetu watafanikiwa wakati tunatenda mambo mema. Endelea.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasema tu huku, lakini kumbe hata imeandikwa huku.
Amen.
Mwaka jana ulidanganya watu wangapi?
Amen.
Ukadanganya hata msichana wa watu kwamba wewe una gari na unafanya hoteli ya White Sands. Ili tu ukubaliwe uharibu msichana wa watu uingie mitini, sio ndio? Nyosha mikono wazee, wazee halo. Yaani hata wazee waseme halo.
Umeshukisha? Ni wangapi wako na hiyo udanganyifu na ni Wakristo tayari? Navaa shati, anapiga pasi, anaweka ndani na ukanda wake wa Masai, anatembea nao. Akiona msichana tayari, unajua mimi tena ongee Kiswahili sasa ni Kizungu sana. Yeah.
Ya kubanda banda.
How are you? And how are you? Happy, happy New Year. My dear, sijui roho yangu inasikitika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu anataka kuingiza uongo ndani yake ili afanye dhambi. Yule jamaa, na Jumapili tuko naye hapa, tuna dance naye hapa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu kama huyo ni neno moja tu ambayo nataka nikwambie mchana wa leo. Amekufa ganzi. Anafanya dhambi lakini haoni kama ni dhambi.
Haogopi.
Amen.
Amen.
Vijana, ukitaka kutenda dhambi unavaa mpaka miwani. Gogo unatembea nayo mtaani ili kudanganyia wasichana. Bwana Yesu asifiwe. Kama TikTok huko na Facebook. Amen. Na wengine mmeoa alafu mkifika huko, Bwana Yesu asifiwe, wanasema single. Na kuna kijana hapa ameimba nyimbo hapa akasema
Nataka bibi.
nataka bibi. Nikasema sasa mimi nitasemaje hapa? Na wife yuko ndani hapo. Mimi sikusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mzee Karama umesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimeona wazee wengine wanasema napiga simu, halo mbinguni, ninataka bibi. Unarudia nayo mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu kila mmoja anabeba bibi yake mpaka Disemba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama amekuwa mwiba unaenda naye.
Amen. Yes.
Hata kama amekuwa mzigo unaenda naye.
Ndio.
Hata kama nyumbani hakuna amani, amani itakuja, lakini uko naye.
Yes.
Hakuachani mpaka safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na unaambiwa ya kwamba Wakristo wakioana, amen, hakuna kuachana. Kuachana ni mambo mawili peke yake. Kifo kiwatenganishe ama. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia kama ameongea kizungu hivi? Bwana Yesu asifiwe. Ni uzinzi, lakini pia si wa kufanya kusikia. Sawa? Yaani usikie angwe angwe na rumors ya kwamba basi bibi yako anaenda na manager wa Kenya Port, sijui Port Authority. Sawa, lakini hapo bado unasema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nipatie moyo mgumu nisishikwe na pressure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mambo ya ndoa yanaleta pressure, yanaleta vidonda vya tumbo, yanaleta hata pumu, asma, kupumua haraka haraka. Sababu umesikia angwe ya kwamba mtu wako ako na mtu. Alafu ukisikia huyo mtu anayetajwa sasa ana gari, wewe una gari. Sasa kisungusungu kinakujia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, nililotaja ndio niko na kifua kushinda hii yetu ya wachungaji, vifua vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashangaa sasa mimi hapa hata nikiteta na yule jamaa nitamshinda kweli?
Amen.
Yeah? Alafu sasa uko na ugonjwa wa pumu, uko na pressure, uko na kisukari, vyote vinakuja kwa pamoja. Tunaambiwa umelazwa kwa chifu. Mapenzi tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayetesa mzee kwa pressure, nataka nikwambie kitu kinachokutatiza ni kitu kimoja peke yake, kinaitwa ganzi.
Kufa
Wokovu wako umekufa ganzi. Lakini kuna kitu moja ambacho wewe utaachwa na mimi nitakuja weka tiki hapo watu. Ni wakati amekushika red handed na yule jamaa wa viti. Na wengine hata mikokoteni ya maji tu hapa wanadanganya bibi zetu na maji fresh ya 20. Tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ya ukahaba ndio tunaikemea siku ya leo. Hiyo ni kazi ya Mkristo, lazima itoke kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Yaani mimi hata nakesha kazini, mimi nainua bloki kutoka ghorofa ya kwanza mpaka ya 4. Amen. Na kutafutia wewe. Leo hii kuna mtu yule wa ngeche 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 na maji fresh, sio ndio? Anasema yuko Ferdinand? Ah, hayuko. Ameenda kutengeza waya za nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haya maji nimekuletea ndio hiyo mitungi. Watakaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni 20 huo na huo ni 20 20. Unataka mingapi? Mitatu, 60.
Lakini sina pesa sana.
Anasema hakuacha pesa huyo jamaa. Sasa na hapa hakuna maji ya kunywa. Kama utanipatia unipatie. Yule jamaa wangeje naye si mnamjua tayari. Asema maji utapata. Hata ukitaka mitungi minne unapata. Wasemaje nikuletee? Na yule bibi naye kwa sababu ya kukufa ganzi anamwambia lete mpaka ndani. Analeta mpaka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akileta ndani, sababu ameambiwa ni mitungi minne na ni 80, na hiyo sikulipishi yote nakupatia bure, tena nimekuletea bure. Na huo mtungi ukitaka kukaa nao pia kaa nao. Naenda kununua mtungi mwingine wa plastiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini huyu anayeleta tabia hizo ni Mkristo wa Ndonya. Nataka nikwambie ni jambo moja tu ndilo linalomtatiza mtu huyo, ni kitu moja kinachoitwa wokovu wa kufa ganzi. Nakuja hapo naambiwa leo utaoga maji fresh. Mimi maji ya chumvi, yani kutoka maji ya chumvi mpaka leo naoga maji fresh, yameletwaje? Wamama tuambieni leo. Tuambieni leo, jambo kama lile likitukia huwa mnatudanganyaje? Maana ganzi mko nayo, kudanganya mnadanganya bila shida yoyote, maana mmekufa. Wokovu wa kufa ganzi. Hatuambieni huwa mnatudanganyaje? Maana yake sasa maji fresh mitungi minne iko hapo, na mimi nilikuwa sina kitu, nikasema tuombe Mungu wa jioni maybe nitapata, tutanunua leo saa hii tukunywe maji ya chumvi. Nimekuja kupata mitungi minne ya fresh iko hapo. Tena nikunywe tena nioge. Mnatudanganyaje wale wa kufa ganzi? Mtuambie na mapema ili mwaka huu vidonda vya tumbo visitushike. Pressure mzee, kwa mimi ndio niko na pressure peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wanatudanganyaje? Kwani Morris mimi peke yake? Mnatuambiaje? Yamekujaje? Ni Roho Mtakatifu ameleta.
Zile zenye wewe unaacha kila siku sana ika shilingi 10,000.
Oh, huwa mnatudanganya hivyo. Piga shangwe na vigelegele, maana wanatuambia wenyewe. Kumbe kuna pesa wako nazo. Wanatudanganyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo roho hiyo ya ganzi ndio leo Jumapili ya pili tunaikemea katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Inatuharibia ndoa. Inatuharibia ndoa.
Ndio.
Inatuharibia ndoa.
Ndio.
Inatuharibia ndoa.
Ndio.
Inatuletea pressure na sukari.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaacha pesa mimi Mr. Gharama. Nyumbani najakuta kuna nyama ya kuku. Umeelewa? Na imetengenezwa vizuri, iko na tomato na kila kitu na mchele uko hapo. Mzee, pishori ile ya gari imenunuliwa. Na wewe hukuacha pesa. Unakula pishori ya Kenya. Pishori ile ya Kenya ya 300, sawa sawa. Na kuku yuko hapo, lakini hukuacha pesa. Imekujaje ndio ujiulize sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna mtu ni Mkristo, lakini Ukristo wake ni wa kufa. Anafanya dhambi na hatishiki. Unakuta mtu amefanya hata harusi, ana pete, sawa sawa. Sawa sawa. Na anafanya dhambi. Jumapili tuko naye kanisani. Jumapili tunasali naye. Jumapili anaabudu na sisi. Enough is enough. Sema enough is enough.
Enough is enough.
Enough is enough. Kwa sababu watu wale ambao wamekufa ganzi kiroho tunawaona kwa matendo yao. Atakuja hapa na tight kabisa, yaani tight imemkaba kabisa mpaka shepu yake yote ya chupa kama hii ya maji, sawa sawa, inaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mchungaji yuko pale, lakini kidogo kidogo, lakini kwa sababu hilo jichungaji lenyewe nalo liko na roho ya ganzi, liko na roho ya ukahaba, linasema ni sawa, tight zikuje, tight ziendelee, tight zikuje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari hii tunasema enough is enough.
Enough is enough.
Unakuja kwa geti na tight na kwa pia unarudi.
Yeah.
Kama tunapungua kanisa, wacha tupungue, lakini tuokoe vijana.
Go back. Go back home.
Lazima tuokoe vijana.
Ndio.
Wewe unatuletea chambo, sema chambo.
Chambo.
Kizungu inaitwaje? Bait.
Chambering.
Inaitwa bait. Ndio?
Mm.
BAIT. Sawa?
Yes.
Hiyo ni chambo. Sasa wewe unatuletea chambo tunasi. Sijui unataka kunasa nani? Amen.
Amen.
Wataka kunasa vijana wetu wa praise hapa? Wataka kunasa mchungaji, maana mchungaji naye ni mwanaume ana hisia. Sawa sawa, unatuletea kitu tight hapa kanisani.
Yes.
Ndio nini? Ni chambo. Si ni chambo?
Mm. Chambo.
Safari hii tunasema mapema mapema, ukiwa na hiyo nguo yako ya chambo, maana wewe wokovu wako ni wakufa ganzi, kiroho chako kimekufa ganzi. Ukivaa hivyo vitu hata utishiki, unaenda mahali popote, hata kwa babako uko na chambo tu.
Mm.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari hii tunasema dhambi ni dhambi, na kama Biblia imesema ya kwamba mwanaume avae mavazi ya kiume na mwanamke naye avae mavazi yake ya
Wanawake.
Wanavaa jeans lakini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tight unatuletea sisi ili ukamate vijana. Vijana wetu bado tunawapenda, wapigeni makofi. Vijana wetu bado tunawataka, wachungaji wetu bado tunawataka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Dhambi mchungaji.